Jeshi la polisi wilaya Magu mkoani Mwanza limetakiwa kuyadhibiti makundi ya vijana wanaojihusisha na vitendo vya ukatili dhidi ya wazee, ikiwemo kuwapora unga wa chakula wakati wanaporejea nyumbani pindi wanapotoka kufanya manunuzi.
Wazee hao wametoa kilio hicho wakati wa kuwasilisha kero zinazowakabili katika kikao kilichoitishwa na shirika la kutetea haki za wazee la Maperesi kwa lengo la kujadili vipaumbele vya wazee vinavyopaswa kuingizwa kwenye bajeti ya halmashauri ya wilaya hiyo.
Mzee akienda kusaga unga siku hizi, ukipita lazima upite wajificha. Njiani unanyang'anywa, unaulizwa una nini humo? Ukituma mtoto anaambia nichote kidogo. Yaani inabidi uende mwenyewe, usipoenda mwenyewe mtoto ananyang'anywa unga.
Unafika sasa kwenye hatua kiongozi utatamani kutoa ushirikiano kwa ajili ya kuwalinda wazee, lakini hapo hapo kiongozi ndio unaenda kuingia kwenye dosari kubwa, kwa sababu unatoa ushirikiano kwa upande wa kwanza.
Kama tunavyoomba ushirikiano katika kudhibiti uhalifu, rushwa nayo ni uhalifu. Tushirikiane. Kama hutuamini sisi, ipo ofisi ya kupambana na kuzuia vitendo vya rushwa TAKUKURU, wahusishe.
Katika kikao hicho cha madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Magu na wazee, ajenda ya wazee kulima mazao yanayostahimili ukame ikaibuliwa na mmoja kati ya madiwani ili kuwaepusha wazee na ununuzi wa vyakula, hoja ambayo mwisho wa siku ikapingwa na wazee kutokana na ukame uliopo.
Mwenye nchi amesema hakuna chakula cha nani, sasa diwani utakuja kitoe wapi? Kwa mimi kule kwangu nimejipanga nao kwamba wakufukuzana fukuzana na maafisa uvuvi kwenye makokoro, ukibahatika kupata umepata.
Kama mnatukana hapa hapa namna hiyo, mnakana kwamba hatuna cha kuwasaidia, maana yake ni kwamba mnasema na sisi tudai kura zetu, kwamba turudishieni kura zetu tuanze upya.
Baada ya mvutano huo uliodumu kwa zaidi ya saa 5, mratibu wa shirika la Maperesi ambao ni waandaaji wa mjadala huo Julius Mwongela pamoja na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya hiyo Elisha Ilali wakahitimisha mjadala huo.
Tukiomba kwamba ni kwa nini hamwaingize katika polisi zenu kwenye kamati za vijiji. Tukifanya hivyo inaonyesha wazi kwamba sisi wazee tunawainua.
Msukuma ukimwambia tunaleta msaada hawezi hata kufanya kazi, atakwenda kutafuta kibabu, atakaa tu. Mfano mzuri, mnaona hela za TASAF. Mtu anapewa 70,000 lakini baada ya siku mbili hela zote.
Nikiripoti kutoka wilayani Magu, Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.